Tuungane na makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu akiwa kule Singida. Makamu mwenyekiti, habari za saizi?
Nzuri, naongea na nani?
Raidhani wa Jambo TV hapa.
Habari ya kwako kaka?
Tunashukuru sana. Habari za Singida kwa ujumla wake?
Habari za Singida hazitofautiani sana na habari za Tanzania nzima hii.
Kulikoni?
Yale ambayo tulihofia yatafanyika katika uchaguzi wa vijiji na mitaa yamefanyika tena. Uchaguzi umechafuliwa na leo ilikuwa ni kilele cha huo uchafuzi wa uchaguzi.
Unadhani nini hasa maeneo gani ambayo pengine hayakufanya vizuri kwa siku hii ya leo?
Maeneo yote ni vigumu ukisema kuanzia leo sio sahihi. Inatakiwa izungumzwe ya leo yametokana na yaliyotokea tangu mwanzo kabisa wa mchakato wa uchaguzi huu. Kwa hiyo kwa mfano leo mawakala wengi maeneo mbalimbali hapa jimboni kwangu, karibu kila kituo mawakala wamepata shida sana kuruhusiwa kuingia katika vituo. Hii ni kufuatia jitihada kubwa na usumbufu mkubwa tulioupata jana kuhakikisha kwamba mawakala wetu wote wanaapishwa. Manake sheria inasema ili waingie kwenye vituo lazima waapishwe. Jana ilikuwa mbinde kuwaapisha, lakini tulifanikiwa kuwaapisha wote. Leo wamekwenda kwenye vituo, wamekuta mahali pengine wamekuta watu wasiojulikana wakiwa na karatasi za mawakala wa Chadema, sio wanachama wa Chadema, hakuna anayewafahamu, lakini wana fomu za viapo vya Chadema vilivyosainiwa na mkurugenzi. Kwa hiyo mkurugenzi na watu wake wametengeneza viapo feki, wakawapa watu wao ili wapose kama mawakala wa Chadema. Hayo ni baadhi ya maeneo. Maeneo mengine ambako hakukuwa na ujinga huo, mawakala wamezuiliwa tu na migambo na mapolisi. Wakibisha mapolisi wanaingia, migambo wanaingia, wanakamata watu. Maeneo mengine wagombea, kwa sheria ya uchaguzi huu wagombea wanaruhusiwa kuwepo katika vituo vya kupigia na kuhesabia kura. Ndivyo ilivyo sheria ya uchaguzi ya nchi hii, sheria zote za uchaguzi ya nchi hii. Lakini mawakala wamezuiliwa, wagombea nao wamezuiliwa. Matokeo yake ni kwamba wasimamizi wa uchaguzi wote, watumishi wa halmashauri za wilaya wameingiza kura za uongo, wameingiza kura feki, nyingine zimeletwa na migambo, nyingine zimeletwa na mapolisi. Na kwa jimbo langu angalau kwa jimbo langu tangu juzi tumekuwa chini ya utawala wa kijeshi. Nguvu ambayo imeletwa ya kijeshi bila sababu yoyote ya maana ni kubwa sana, na yote hii ilikuwa ni kuwezesha huu uchafu kufanyika. Sasa nimekaa tangu mchana hapa napokea taarifa mbalimbali kutoka jimboni kwangu na kutoka nchi nzima. Inaelekea hii ndiyo hadithi kuu ya uchaguzi huu. Iko kama ilivyokuwa mwaka 2020 kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, sio 2019, kwa sababu 2019 hakukuwa na uchaguzi kabisa. This time leo na kwenye uchaguzi huu wamefanya kama walivyofanya, kama Magufuli alivyofanya mwaka 2020. Ni uchaguzi ambao umetekwa nyara na vyombo vya serikali, sio CCM. Mimi na watu wangu hatujaona CCM mahali popote ikifanya mambo haya. Wanaofanya haya mambo ni watumishi, ni mkurugenzi, ni katibu tawala wa wilaya, ni maafisa usalama wa taifa, ni mapolisi wakiongozwa na mkuu wa polisi wa wilaya, migambo, watumishi wa halmashauri. Kwa uchaguzi umeibiwa.
na watendaji wa serikali ya Samia Suluhu Hassan.
Unadhani ni kwa nini tumefika kwenye hatua hii ambayo kila kona ya nchi hii wapinzani imekuwa mkitoa vilio kwa sasa?
Tumefika kwenye hatua hii kwa maoni yangu kwa sababu tuliacha kupigania mageuzi ya mfumo wa uchaguzi. Badala yake tukasema tutashiriki kwenye uchaguzi kwa njia yoyote ile. Katika mazingira halisi ya Tanzania, hasa baada ya uchaguzi wa 2019 na 2020, kusema kwamba tutashiriki kwa njia yoyote ile na kuacha kupigania katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, sheria mpya za uchaguzi, ilikuwa ni kufungua milango kwa waliochafua 2019 na 2020 kufanya yale yale, na hii ndio matokeo yake.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, hapa ndipo tulipofikia, na kwa maelezo yako ni kwamba kuna sehemu tayari tumeshakwama na tulishaanguka mpaka kufikia hapa. Mwakani kuna uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge pamoja na rais. Nyinyi kama vyama pinzani, lakini pia wewe kama kiongozi mwenye ushawishi katika taifa letu, tunaiandaaje Tanzania kuelekea katika uchaguzi ambao utakuwa bora zaidi kuliko haya yaliyotokea mwaka huu na mnayodai yametokea 2019 na 2020?
Well, siwezi kuzungumza kwa niaba ya chama kwa sababu hatujafanya kikao cha chama. Kwa nitakachosema nitakisema kwa niaba yangu mwenyewe.
Ndio.
Tukienda kwenye uchaguzi mkuu ujao kwa utaratibu huu huu, yatatokea haya haya, na tutakuwa vichaa kufikiria kwamba uchaguzi mkuu ujao utakuwa tofauti bila kwanza kuwa na mabadiliko ya kikatiba, ya kiutendaji na ya kisheria katika taratibu zinazohusiana na uchaguzi.
Vijana ni nguvu kazi na ndo wana mchango mkubwa sana kwenye kufanya mambo mengi katika taifa letu, na maamuzi mengi kwa sasa hivi yanahitaji vijana, lakini ushiriki wao kwenye uchaguzi umekuwa ni mdogo sana. Vijana wa taifa hili wanakwama wapi, mwenyekiti, kutokana na uzoefu wako na katika kuwafahamu vijana wa taifa hili?
Vijana sio wajinga, na nafikiri kuwalaumu vijana ni sio sahihi. Vijana sio wajinga, wanajua kwamba uchaguzi unaenda kuibiwa. Kwa nini wahangaike? Kwa nini wahangaike wakati wanahisi sahihi kabisa kwamba hakuna lolote hapa? Wameona 2019, wameona 2020, utawaambia kwamba 2024 itakuwa tofauti wakati hatujafanya mabadiliko yoyote katika katiba, katika sheria za uchaguzi, katika taasisi zinazosimamia uchaguzi. Utawalaumu vijana? Haiwezekani.
Makamu, ndio.
Tuulizane, kwa nini tumeacha masuala ya msingi tukafocus kwenye uchaguzi pekee, tukaacha kupigania haya ambayo yangewezesha uchaguzi kuwa huru na wa haki?
Maana yake hapakuwa na maandalizi mazuri sana hasa vyama pinzani kuelekea kwenye uchaguzi, si ndio?
Katiba mpya, tume huru, sheria mpya.
Hatukujiandaa na mchakato.
Unasema
Maana yake ni kwamba hatukujiandaa na uchaguzi, mchakato mzima wa uchaguzi, kupokea uchaguzi mzuri, tulijiandaa tu kupiga kura, si ndio?
tulidhani hivi, kosa letu tulifikiria kwamba Samia ana tofauti na Magufuli. Tofauti ya Samia na Magufuli ni jinsia tu. Waliosimamia uchaguzi na kuharibu 2019 ni wale wale. Waliosimamia uchaguzi wa 2020 na kuharibu ni wale wale. Kwa nini tulifikiria kwamba Samia atakuwa tofauti na yule aliyekuwa makamu wake wa rais, na yule aliyekuwa rais wake wakati akiwa makamu wa rais? Kwa nini tulifikiria atakuwa tofauti? Tulikuwa na sababu gani ya kumwamini?
Kwa hiyo
Mpaka hapa tulipofikia, makamu mwenyekiti, je, unajutia kushiriki kwa namna yoyote kwenye uchaguzi huu?
Sijutii, nimejifunza angalau mimi. Nimejifunza kwamba tumekosea na nimejifunza kwamba inabidi turudi kwenye hoja za msingi, tupambanie mambo ya msingi: katiba mpya, mfumo huru wa uchaguzi, Sheria mpya, taasisi mpya za uchaguzi. Tusipofanya hivyo tutakuwa wajinga sisi, wajinga watakuwa sisi. Kutegemea kwamba kutakuwa na mabadiliko kwa kufanya mambo yale yale, alafu utegemee kutakuwa na mabadiliko, ndio tafsiri ya nini? Ya ukichaa.
Makamu mwenyekiti, nilikuuliza pale nyuma swali kuhusiana na vijana, na sasa hivi umeshasema kwamba mambo ambayo yatafanya tubadilishe haya mambo yote ni kubadilika kwa katiba, lakini pia kwa taasisi za uchaguzi kufanywa baadhi ya maboresho na mabadiliko. Hamuoni kama mnahitaji sana vijana kutafuta namna ya kuwaelimisha na kuwatia nguvu ili kuelekea mabadiliko hayo waweze kushiriki kwa 100%?
Nakubaliana na wewe kwenye hilo. Nakubaliana na wewe kwenye hilo kwamba tunahitaji kuwarudisha vijana katika siasa. Tunahitaji kuwarudisha vijana katika siasa za harakati. Ili kufanya hivyo, sisi viongozi tunahitaji kujitazama kwenye vioo na kuulizana, kweli tunatosha?
Pamoja na hayo makamu mwenyekiti, je, katika haya yote kwenye uchaguzi huu unaamini kwamba mtapata tena kuaminiwa viongozi wa upinzani na wagombea wenu utakapokuja uchaguzi, hasa uchaguzi unaokuja mwakani, kama uchaguzi huu mmeweza kupoteza, lakini pia kuna baadhi ya sehemu wanadai kuwa ushawishi wenu umeshuka?
Tunatosha? Kama tutaendelea kufikiria kwamba tutashinda tu bila kujali katiba inasemaje juu ya uchaguzi, taasisi za uchaguzi zimeundwa namna gani, zinafanyaje kazi, bila kuangalia sheria za uchaguzi zikoje, bila kuangalia haya mambo ya msingi, kuamini tu kwamba kushiriki kutatusaidia, hatutafika popote. Kuna vyama ambavyo vimekuwa vinashiriki chaguzi hizi tangu, angalau sisi kuna kipindi tulikuwa tunabishabisha, lakini waangalie wale wote ambao wamekuwa wanashiriki bila kinyongo, wako wapi? Unawafahamu wako wapi? Sasa tusipoangalia, na sisi tutaenda njia hiyo hiyo, tutasinyaa kwa kama walivyosinyaa hao wengine. Kwa lazima uchaguzi huu uwe ni a wake up call. Uchaguzi huu uwe ni nini? Ni mwanzo mpya kwetu. Turudi kwenye drawing board, turudi kwenye hoja za msingi za demokrasia, mfumo mpya wa uchaguzi, katiba mpya na sheria mpya. Tusipofanya hivyo, tutakwisha kama walivyokwisha wengine.
Tundu Lissu, umejaribu kueleza vizuri Tundu Lissu namna ambavyo vyama vya upinzani vile vile vimejitahidi kushiriki katika uchaguzi huu. Kwa hapa nyuma kidogo na hata sasa tumeshuhudia hali ambayo huenda Watanzania waliona ya kwamba ni ya mpasuko ndani ya vyama vya upinzani. Huenda hili likasababisha kwa kiwango kikubwa kurudisha nyuma mioyo ya Watanzania kuendelea kuwa na imani na wapinzani. Mheshimiwa Tundu Lissu, ili unalichukuliaje?
Kwanza kama unataka kusema kwamba tumeshindwa kwa sababu ya tofauti zetu ndani ya vyama vyetu, basi kama ingekuwa hivyo, CCM wasingehitaji kutumia majeshi kwa kiwango walichotumia. CCM wasingehitaji kutumia mfumo mzima wa serikali, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, wafanyakazi wao wote kuhakikisha kwamba wanaharibu uchaguzi huo. Kama sababu ingekuwa ni tofauti zetu ndani ya vyama vyetu, hiyo haya mengine ambayo yametokea leo na ambayo yametokea tangu mwanzo wa mchakato wa uchaguzi huu yasingetokea.
Lakini wewe
Ukweli ni kwamba pamoja na tofauti zetu ambazo nakubali ukiangalia tu idadi ya wagombea tulioweka mwaka huu ukilinganisha na tulioweka 2019, ukiangalia idadi ya hata ukiuliza hivi nguvu ilikuwa kiasi gani kuhakikisha kwamba wagombea walioenguliwa wanarudishwa kwenye rufaa kwa mfano, kulikuwa na matatizo kama haya. Lakini hadithi kubwa ya uchaguzi huu Sio mgawanyiko ndani ya vyama vya upinzani. Hadithi kubwa ya uchaguzi huu ni Samia amefanya kama alivyofanya Magufuli 2019 na 2020.
Na je, huoni kwamba Tundu Lissu wewe ni Tundu Lissu?
Kwa mfano, nikupe mfano tu. Jimboni kwangu tulianza na wagombea 1225 kati ya 1250. Tulipungukiwa wagombea 25 tu. Kwenye uteuzi wakaenguliwa zaidi ya 650. Tukapambana, tukawarudisha karibu wote. Mwisho tulikuwa na wagombea 1170. Tumeweka mawakala kila kituo. Tumehakikisha wameapishwa licha ya mkurugenzi kufanya kila mbinu kuhakikisha kwamba hawaapishwi. Na hiyo ni hadithi ambayo imefanyika pamoja na kwamba kuna tofauti hapa na pale. Sasa kwa hiyo swala sio mgawanyiko wa viongozi au ndani ya vyama. Swala ni kwamba uchaguzi umechafuliwa.
Na je, unaamini ya kwamba huenda mpasuko huo ambao unaona ama kutoelewana baina ya viongozi ndani ya chama inaweza ikachangia kwa kiwango kikubwa nguvu ya chama kushuka?
Kama nilivyosema, ukiangalia idadi ya wagombea tuliowaweka nchi nzima, na mimi nina takwimu za karibu kila mkoa. Idadi ya wagombea tuliowaweka mara hii ilikuwa ni ndogo ukilinganisha na wagombea tuliowaweka miaka 5 iliyopita. Na hii nafikiri ni sababu ya matatizo yetu ya ndani ya chama. Mimi nafikiri hivyo. Sasa lakini hiyo peke yake haielezei yaliyotokea kwenye uchaguzi huu. Kikubwa cha uchaguzi huu ni Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Pengine kosa letu kubwa kuhusiana na Samia Suluhu Hassan na serikali yake ilikuwa ni kumwamini. Hatukupaswa kumwamini. Hatukuwa na sababu yoyote ya kumwamini.
Lakini wewe mwenyewe ulikwisha sema Tundu Lissu mara kadhaa ya kwamba kauli hiyo ulitoa awamu fulani, lakini baadaye ulikuja ukasema ya kwamba mambo sasa yanaenda vizuri. Manake sasa
Hapana. Mimi nimesema mara kwa mara, mimi angalau naweza nikajitetea hapa. Mimi nimesema mara kwa mara kwamba huyu Samia tusifanye nini? Tusimwamini kihivyo. Nani, kauli zangu ziko hadharani. Mimi ndiye niliyesema kwamba tunadanganywa kwenye maridhiano. Nilisema hadharani. Wakati kila mtu anaogopa kusema, mimi nilijitokeza nikasema ni uongo, hakuna chochote kinachoendelea. Kwa angalau huwezi ukasema mie nilikumbatia uongo wa Samia. Hapana, mimi nimejitahidi kutoa kauli hapa na mara nyingi tu.
Tundu Lissu, hayo yote sasa yamekwisha tokea na sasa tunaelekea uchaguzi huu sasa umemalizika na tunajipanga sasa kuelekea katika uchaguzi mkuu 2025. Tunahitaji kuona Tanzania ambayo mtu atafanya uchaguzi na arejee nyumbani na matokeo yakatangazwa kulingana na walivyopiga kura. Unadhani tunafikiaje Tanzania hiyo?
Tunaifikia Tanzania hiyo kwa kuhakikisha kwamba tuna katiba mpya itakayounda upya tume ya uchaguzi. Pili, tutafika hapo kwa kufanya mabadiliko makubwa katika sheria zetu zote za uchaguzi. Sheria zetu zote za uchaguzi hazifai. Ni sheria zinazofanya walioko madarakani kutumia mamlaka yao kuvuruga uchaguzi ili kubakia madarakani. Kama tunataka uchaguzi uwe huru na wa haki, watu wapige kura na zihesabiwe sawasawa, cha kwanza cha kufanya sio kufikiria uchaguzi. Cha kwanza cha kufanya ni kupigania katiba mpya, kupigania mfumo mpya wa uchaguzi, kupigania sheria mpya za uchaguzi. Tusipofanya hivyo, tusahau.
Jitihada ya kupatikana kwa katiba mpya kabla ya uchaguzi, Tundu Lissu, inaonekana kwamba ni mdogo, na hata itakumbukwa ya kwamba chama chenu Chadema kilitoa msimamo tokea awali ya kuwa hawatoshiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu bila kupatikana kwa katiba mpya. Sasa katiba mpya haijapatikana na wameshiriki kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Huenda tukafika pia kwenye uchaguzi mkuu pasipokuwa na katiba mpya. Tundu Lissu, bila shaka mtashiriki kama ambavyo mmesema.
Tusipofika huko, tukifika kwenye uchaguzi mkuu ujao bila katiba mpya, tusahau.
Na je, unaona kwamba mshiriki kwenye uchaguzi hata bila hiyo katiba mpya? Ndio.
Nimesema badala ya kufikiria katiba mpya, badala ya kufikiria uchaguzi, tufikirie upya, tufikirie kwanza katiba mpya, mfumo mpya wa uchaguzi, sheria mpya za uchaguzi. Kwa hiyo ukiniambia tofauti na hiyo, sijui unataka nikuambie nini tena.
Hoja ya msingi hapa Mheshimiwa Tundu Lissu ya kuwa katiba mpya inahitajika kama ambavyo nasema ya kuwa ifikiriwe na tuanze nayo,
Ipiganiwe. Katiba mpya ipiganiwe.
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 Na kwa mtazamo wako sasa, unaona kwamba kwa mapigano hayo ambayo unahitaji yapiganiwe kupatikana kwa katiba mpya, katikati hapa itapatikana kweli kwa mtazamo wako na jinsi ambavyo
Kama isipopiganiwa haitapatika, haitakuja, haitashuka kutoka mbinguni kama maana.
na mapigano hayo yapo?
Nasema isipopiganiwa, msipopigania katiba mpya, maana hamtaki chaguzi huru. Simple.
Na mapigano hayo yapo?
Na bado hayapo. Tunazungumza, turudi kwenye hoja za msingi. Turudi kwenye hoja za msingi. Tunapataje katiba mpya?
Na huo ndio msimamo wa chama hata sasa.
Tunapataje mfumo Nimekwambia nazungumza, umeniuliza mimi. Hujaniuliza nitoe msimamo wa chama. Nimesema nazungumza maoni yangu. Maoni yangu ni kwamba tutakuwa tunaota ndoto za alinacha, kufikiria kwamba chaguzi zitakuwa huru na za haki bila kwanza kupigania katiba mpya, bila kupigania mfumo huru wa uchaguzi, bila kupigania sheria mpya za uchaguzi.
Tundu Lissu, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tunakushukuru na tunakutakia kila lililo la heri Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu.
Karibu sana. Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Ni Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa Tanzania Bara, tukizungumza nao katika kipindi chetu hapa katika mwendelezo wa kuzungumza na wadau kadha wa kadha ili kuweza kujua nini hasa ambacho ana kizungumza kwa undani wake, na kwa hakika amejaribu kupita kwenye nyanja kadha wa kadha ambazo tumejaribu kumgusia maeneo ya masuala ya uchaguzi wenyewe ulivyokuja, tathmini yake amejaribu kupita na kueleza kile ambacho amekiona, lakini tumejaribu kumgusia kwenye masuala pengine inawezekana migogoro inayotajwa kutokea ndani ya vyama vya upinzani ikachochea haya mengine, maana yake umoja unakosekana. Na licha ya kwamba amesema ya kwamba inawezekana kwa kiasi fulani.